Naitwa Mtaita kutoka Singida mjini, kipande cha kwa Kalalo,
Shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga kindaki ndaki. Hii mechi bwana, mimi naona mechi ipo wazi kwa sisi wana Yanga. Ndugu yetu naona juzi kajipambanua kajipata, ni sawasawa na ile mgumba kapata mtoto. Sawa, na kama mgumba kapata mtoto, mimi nahisi mgumba kesho, mtoto wa mgumba anaenda kufariki. Na maana maanisha furaha ya Simba ya mtoto aliyempata kule inaenda kupotea kesho. Mashabiki wenzangu, sisi timu tunayo na tunatamba nao mjini, hatuna mbambamba. Na wenyewe wapinzani wetu pia wanaelewa hilo swala, kwa wale jamaa wapo vizuri, wao wenyewe tu wanajipanga pangaje kuja kupambana na sisi kama timu bora katika hii nchi yetu. Kocha asiingie kwa nidhamu ya uoga, kocha aingie fulu kama fulu, kujilinda sawa kupo, ila uoga utoe pembeni, ingiza fulu mkoko, watu wacheze mpira kama ifuatavyo inavyotakiwa, ili maisha yaendelee. Tatu kwetu muhimu sana, maana ndo naona zinatupa ubingwa. Kesho ndo tunaweza tukautangaza ubingwa wetu.
Naitwa Lemiasi John Fabiani Singida, mshabiki wa Simba damu damu, yaani kwa vyovyote kesho kama ilivyokufa juzi na tena nakufa Yanga, yaani hatuna kubisha. Sasa hivi Yanga kapotea, kwa hiyo haina namna ya kufanya, kwa hiyo lazima tupitilize kama tulivyopitiliza. Kwa tuoni kikosi ambacho kinaweza kikatushinda sisi Simba. Sasa hivi ni mwendo wa mbele, hakuna kukwepesha tena. Kwa hiyo wajitafute tena, sasa hivi ni zamu yetu. Hizi pointi tatu tunachukua bila ubishi wowote. Tunalitambua tukipoteza kesho ndio imetoka ubingwa hatuna. Na sisi tunaenda tumejiandaa, tunalifahamu hilo. Lazima pale alale mtu, hatutakubali. Ndio tunategemea hizo pointi. Waingie kwa wingi, uhakika tunao kesho. Kocha fanye jirani kikosa hicho kwa hicho anacho juzi, aanze na hicho hicho. Wanza sema kama ni mzee Chama anafanya maajabu tena kesho. Hakuna kuleta upinzani kwake.
Ni fundi, niko Utemini. Chia kesho ni kama ilivyopita. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Simba dume siku zote ana ndevu. Simba asiye na ndevu ni mwanamke. Ukumbuke wao walikuwa na vikosi vyote na wachezaji wao wote walikuwepo, lakini sisi tulikuwa tumekosa mchezaji mmoja tu, Aniseula, ambaye alipata injury na hakuwa kwenye mpango wa mwalimu kwamba atoke. Imagine sasa hivi tunakutana nao akiwa tayari ameshapangilia mifumo yote iko vizuri, inawezekana Aniseula akae sehemu ya kikosi. Unafikiri nini kitatokea? Yanga kutangaza ubingwa anaweza akatangaza, lakini kwanza sisi tunajua pointi tatu zetu anazo yeye. Akitupa hizo pointi tatu, na yeye ndio atajua kila mmoja ashinde mechi zake kwa namna atakavyoweza kushinda. Lakini kama akishindwa kesho kupata matokeo kwa namna yoyote, wachezaji wetu wakaamka wako vizuri, basi ubingwa unaweza kubaki Msimbazi bila shaka yoyote. Mashabiki wa Simba wasiwe na pressure, waingie uwanjani wakaangalie mpira, waende kwenye vibanda umiza waangalie mpira, watapata mpira burudani, mpira raha, maana halisi ya runyasi mnyama anawakilisha. Nilitamani aanze kama alivyoanza kwenye kikosi kile kilichopita cha Zanzibar, isipokuwa kama Aniseo atakuwa yuko vizuri, lakini kama atakuwa tofauti, basi mabadiliko yeye atayafanya kureplace ile nafasi ya Aniseo. Lakini kama itakuwa yuko vizuri, aanze kama alivyoanza Zanzibar.
Basi. Kwa jina naitwa Mahmudu Bakari, jina maarufu naitwa Dude. Mimi ni mshabiki wa Yanga, yaani mshabiki kabisa, yani kindakindaki, yani piga huu wa kesho Yanga lazima ichukue ushindi goli 3. Simba lazima wakae, hamna kupoteza. Hii tuliwaiwa tu, ila lakini kwa kesho lazima ushindi uwepo, hiyo ni uhakika. Mimi kama mshabiki na yani na wachezaji pia, yani na kocha pia, yani vyote wameshajipanga, yani wameshajifunza na kile walichokifanya juzi, ila kwa sasa hivi ushindi lazima. Kocha la kumshauri zaidi sina, ila lakini yeye ataangalia tu upande ambaye unapwaya, lazima ataziba yale mapengo na uhakika watashinda. Ndio Yanga kesho nawaombea tu kwa Mungu wakaze. Ushindi lazima watapata.